Naam, asante sana wenzangu studio. Ni maeneo ya Tabata Aroma hapa Dar es Salaam, ndipo tulipo, maeneo ya karibu kabisa na Tabata Reli. Hali ya mvua ni hii kama unavyoiona hapa, maji yakiwa yamefika katika nusu madirisha, na moja kati ya wananchi na wakazi wa eneo hili akiwa anaogelea pale kuelekea katika maeneo yake. Sasa sijui anakwenda kuanua zile nguo au la, hatujui kipi ambacho anakwenda kukifanya, lakini hii ni hali halisi hivi sasa, maji ya mvua yakiwa yamefika katika hatua hiyo, hali ya kuwa mpaka sasa bado mvua inanyesha. Wakazi wa eneo hili ambao wanatathmini hali hii ya mvua, nimekutana nao hapa watueleze ni kwa namna gani mvua hii imekuwa na athari kubwa kwao. Habari yako mkuu?
Salama mkuu, kwema.
Geuka kidogo huku bwana. Unaitwa nani?
Naitwa Shabani bwana.
Na Mshabani, wewe ni mkazi wa hapa?
Ya, mimi naishi hapa. Kwa kweli ni matatizo, ni matatizo ni makubwa kama unavyoyaona. Yaani tumeokoa baadhi ya vitu tulivyookoa, lakini bado tuna majanga kwa kweli.
Naam, unaishi katika nyumba ipi hapa katika hizi?
Mimi naishi kama hii hapa nyumba unayoiona, maji yamejaa kama hivi, kwa kweli ni tabu, ni shida.
Okay.
Hatujui tufanye nini, lakini tulivyookoa tumeokoa, ambavyo tumemwachia Mungu ndio tumemwachia Mungu tena.
Sawa sawa. Umeokoa nini na nini bwana?
Vitu ni vingi kama vile vitu vya chini, makochi, redio, vitu vya chini vinaeleweka.
Okay.
Yeah, vitu kama hivyo.
Okay. Nini sasa wito wako pengine kwa hali hii ambayo tunaiona kwa wakati huu? Msaada gani hasa ambao utakuwa ni muhimu kwa wakati huu kwenu?
Misaada ni mingi, lakini hili ambalo lipo sijui tufanyeje sasa. Serikali, tukisema serikali bado tunaionea, serikali haileti mvua.
Ndio.
Ya, tahadhari tu inabidi tuwe nazo basi, kama binadamu tunapoishi lazima tuchukue tahadhari kwa kweli.
So, ilishawahi kutokea hali hii katika miaka iliyopita?
Ya, ni miaka mingi sana, ni miaka mingi sana, yani ni miaka mingi ya.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana baba.
Asante sana. Brother, vipi bwana? Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Hasani Mshahara bwana.
Nani Hasani, kwa upande wako umeathirika vipi?
Bwana, kama alivyotoka kuongea mkubwa hapa, baadhi ya mimi niko hapa.
Na unaishi kwenye nyumba hii hii? Okay.
Baadhi ya vitu kama ulivyoona tumeweza kuokoa baadhi ya vitu vichache, lakini madhara ni makubwa sana. Ya, lakini mimi kwa upande wangu ushauri, tunaona upande wa daraja lile.
Ndio. Ndio.
Upande wa daraja inaonekana ile sehemu ya kupitishia maji ni ndogo sana. Ina maana wakati inatengenezwa ilikuwa imetengenezwa kwa makadirio ya zamani.
Ndio.
Ila kwa sasa hivi mahitaji yamekuwa ni makubwa. Baadhi ya nyumba nyingi inategemea mto.
Ndio.
Kwa mawazo yangu serikali inatakiwa ije angalau kuweza ku expand ile eneo ya maji kupitisha. Lakini pia sio tu hapo, upande wa darajani kule pia umeona nayo mashimo la kupitishia maji imekuwa ni dogo sana.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto hiyo nadhani ndo maji sana toka kule kwenye mto yanavamia kwenye nyumba za watu.
Bwana, poleni sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana. Ni Tabata Aroma na hii ni hali halisi ambayo tumeishuhudia, wakazi hawa wakiwa wamesimama katika nje ya nyumba zao na wakishuhudia namna ambavyo maji yalivyoingia katika nyumba zao na shughuli mbalimbali kwa hakika katika eneo hili zimesimama. Tunaye mmoja kati ya watoa huduma wasafirishaji wadogo wadogo hawa, naye amefika eneo hili akishuhudia kile ambacho kinatokea. Bwana, habari?
Salama kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Mashaka Mchuno.
Ndio, Mashaka, mbona uko hapa bwana?
Nimeona tukio kama hili lazima nisimame niangalie.
Wewe kwako umesalimika?
Mimi kwangu nimesalimika.
Okay. Haya, wakati wengine wako salama, lakini eneo hili la Tabata Aroma hapa hali ndio iko hivi, na wito umetolewa kwamba eneo la daraja lile ni finyu sana na hata kusafishwa mara kwa mara imekuwa ni shida. Kwa hivyo maji hayapiti katika daraja ipasavyo katika njia yake, yani katika mto, na badala yake yametafuta sasa eneo hili la makazi ya watu na kusababisha mafuriko haya. Wenzangu studio kwa mwendelezo wale ambayo yanajiri katika wakati huu wa Morning Trumpet.